Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tungali tunaishi katika Suratul Baqara na tumetoka kuzungumzia aya ya 61, na kwa mapenzi ya Allah Tabaraka wa Taala tutaenda kuangalia aya ya 62, 63 na 64. Aya ya 61 ilikuwa na makemeo ndani yake baada ya Bani Israel kumuonyesha Nabii Musa ujeuri wao na kero zao waliposema lan nasbira ala ta'amin wahida, hatuwezi kuvumilia kula chakula cha aina moja, tunataka sasa tubadilishiwe, tuwe na vyakula mbalimbali, vyakula tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelekeza kile ambacho wao wanataka kukipata. Akaambia nendeni mjini kama mnataka vyakula ambavyo nyi wenyewe mtavitafuta kwa nguvu zenu, kwa juhudi zenu, nendeni mjini. Na walipofika mjini kweli waliona kwamba hali sio wenyewe. Kila walichomuomba Allah Tabaraka wa Taala Mwenyezi Mungu aliwapa. Kama waliomba raha, Mwenyezi Mungu anawapa raha. Lakini walipoomba pia uzito, pia walifanyiwa uzito hivyo hivyo. Kwa leo tunaenda kuangalia aya ya 62. Utaona kama hakuna mahusiano kabisa na aya zilizotangulia. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaalamu wake anaweza kaleta aya zimefululiza, zimefuatana, tafsiri yake ni moja, lakini pia akaweka aya ambayo iko kivingine kabisa na haina uhusiano na aya zilizotangulia. Lakini hapa kutakuwa na uhusiano ambao ni wa kiimani. Pale Allah Tabaraka wa Taala anasema innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hadu, na Mayahudi pia, wanasara, na Wakristo na Manasara, wasabiina, na sabiina. Hawa ni watu wa aina gani? Ukizungumza innal ladhina amanu wanajulikana, walladhina hadu na Mayahudi wanajulikana, wasabiina. Sasa na wasabiina hawa ni kina nani? Hii ni firaq, ni kundi katika watu ambao wamepewa kitabu vile vile. Maana Mayahudi kitabu chao ni nini mashaka? Mayahudi kitabu chao ni nini? Taurati, sio? Mayahudi kitabu chao ni Taurati ya Nabii Musa alayhi salam. Manasara kitabu chao ni Injili ya Nabii Isa alayhi salam. Na hawa jamaa sabiin, kuna kauli zimekuja hapo kwamba sabiina hawa Ni wale ambao walikuwa wanaenda kutumia au walikuwa wanaishi kwa mujibu wa Zaburi. Walikuwa wanatumia kitabu cha nini? Cha Zaburi, kitabu cha Daudi alayhi salam. Lakini pia kwa kauli nyingine ikasema hawa ni wale ambao walikuwa wanatumia la ilaha illa Allah bas. Yani mawkifu yao, itikadi yao ilikuwa la ilaha illa Allah. Hawakuwa na taratibu, siku na kitabu wamepewa, kuna ibada watafanya, la, yani wao kazi kubwa ilikuwa ni itikadi tu, la ilaha illa Allah bas. Sabini hawa hawakupewa hukumu nyingine zaidi ya kutumia neno hili la ilaha illa Allah katika kauli nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hadu, na Mayahudi, wanasara, na Manasara, wasabiin, na hawa masabiin ambao nimetoka kuwaelezea sasa hivi. Anasema hivi, man amana billahi wal yawmil akhir, yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na kaamini vile vile siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya matendo mema, falahum ajruhum inda rabbihim, hawa watu watakuwa na ujira mbele ya Mola wao, ujira mkubwa, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, na hawatahuzunika. Siku gani hiyo mashaka? Siku ya Kiyama. Wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Kwa sharti gani? Kwa sharti gani? Man amana billahi wal yawmil akhir. Kwa sharti hiyo. Sasa hawaangaliwi katika taratibu zingine walizokuwa nazo, wanatakiwa wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Waitwe wameamini, waitwe Mayahudi, waitwe Manaswara, waitwe Sabiin, lakini sifa ambao wanahitajika wao wawe nayo, man amana billahi wal yawmil akhir, yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho miongoni mwenu nyinyi, sawa? Wa amila salihan, na akafanya matendo mazuri, falahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana ujira mbele ya Mola wao, wanalipwa na Mola wao. Wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu fi dunia, manake huku duniani wataishi maisha mazuri, al-amnu. Ukisema wala khawfun alaihim bimaana hum lahumul amnu, wako kwenye amani. Wala hum yahzanun, wala hum yahzanun fil akhirah, hawatahuzunika, maana yake watakachopewa watafurahia huko akhira. Hii aya ina maana gani? Hii aya ina maana hivi, yule alomwamini Nabii Musa alayhi salam na kaamini Taurati, lazima aamini Injili, lakini pia lazima muamini nani? Isa alayhi salam. Na yule alomwamini Isa alayhi salam akaamini Injili, lazima muamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam na amini na nini? Na Qur'an. Ndio wanaokusudiwa hapa, man amana billahi wal yawmil akhir. Ikiwa wale walomwamini Nabii Musa alayhi salam na wakaamini Taurati wakabaki katika msimamo wa kumwamini kwamba Nabii Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Taurati ni kitabu cha Allah, lakini wasiamini vitabu vingine, falahum alhilak, wameangamia. Wamefanya nini? Wameangamia. Kama hawatuamini vitabu vingine wala mtume mwingine, falahumul hilak, hawa watu watakuwa wameangamia. Na yule atakayemwamini Nabii Isa akaamini na Injili ya Nabii Isa, asiamini yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hawa ni halika. Wamefanya nini? Wameangamia. Kwa ili sasa waende vizuri, lazima waamini mfululizo wote wa hii vitabu. Kwa hiyo atakayemwamini Musa alayhi salam na Taurati lazima aamini, amwamini Isa na Injili, lazima muamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an.
Hapo kwake nini? Ni amani. Hapo kwake ni salama. Ndio wanaokusudiwa katika aya hii. Mnaona kuna uhusiano kati ya aya hii na aya zilizotangulia? Hakuna uhusiano wa moja kwa moja. Hapo wanazungumziwa watu ambao watadumu katika imani ya yani kuishi na yale ambao wameambiwa na mitume wao. Kwa hiyo sisi pia hatujaambiwa tumwamini mtume mmoja tu, bali tunaamini mitume wote wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala, kwamba hawa mitume wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vitabu vyote ambavyo walikuwa navyo mitume ni vitabu tunaviamini kwamba vimetoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitofautie tukasema kwamba sisi ni Qur'ani peke yake, Injili hatuitambui, Taurati hatuitambui, Zaburi hatuitambui, na sisi tukawa tumeangamia vile vile. Kwa hiyo aya hii inatuzindua sisi sote kwamba vitabu vilivyopita na manabii waliopita bado ni manabii wetu na ni vitabu vyetu pia. Katika aya hiyo hapo. Hiyo ilikuwa aya 82. Aya 83 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Sawa? Khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Thumma tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Aya hii hapa, aya hizi mbili zina mafungamano makubwa na aya zilizotangulia zile tulizosoma katika wiki iliyopita. Zina uhusiano mkubwa sana, kwa sababu anawakumbusha, anawaambia katika matukio ambayo wao wanatakiwa wazingatie ni zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua kutoka kwa wanadamu. Nataka muwe hivi, nataka mfanye hivi, nataka mtekeleze hivi. Ndio anawaomba, anazungumzia ile ahadi ambazo Allah Tabaraka wa Taala amechukua. Kwa anasema wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni pale tulipochukua ahadi yenu, ahadi yenu ya kwamba nyinyi mtakuwa wacha Mungu, nyinyi mtakaa katika mstari, nyinyi mtamuogopa Mwenyezi Mungu, mtatekeleza yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayataka. Warafa'na fawqakum at-tur, tukakunyanyulieni juu yenu, yani Allah Tabaraka wa Taala akajalia tur ikawa inaelea juu hivi. Tulizungumza wiki iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia tur ikawa inaelea juu. Nini maana yake? Wazidi kuamini Bani Israeli kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Warafa'na fawqakum at-tur, tukakunyanyulieni, yani tukaunyanyua juu yenu nini? Mlima wa Tur ukawa unaelea hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu waamini, watu wakubali, watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hakuna mwanadamu anaweza kutembeza mlima unaelea hivi. Hakuna mwanadamu anaweza hiyo kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia khudhu ma atainakum biquwwa. Khudhu ma atainakum biquwwa. Hivi shaka nikwambia chukua hiki kitabu kwa nguvu, unaelewaje? Unaelewaje shaka? Kwambia chukua hiki kitabu kwa nguvu shaka, unaelewaje? Watu wa darsa. Nikwambia chukua hiki kitabu kwa nguvu, unaelewaje shaka? Eh? Haya unasemaje? Chukua hichi kitabu kwa nguvu shekhi. Unaelewa kitu gani? Sasa nataka hiyo neno nguvu hapa. Neno nguvu hapo. Unaelewa kitu gani hapo? Neno nguvu. Nguvu iliyozungumzwa hapa mashekhe sio nguvu kwa maana ya lazima mtu awe hivi kakamavu na yaani nguvu iliyokusudiwa hapa maana yake kichukue kile kitabu kwa kukifanyia kazi, kwa kuzingatia yale yaliyokuwa ndani ya nini? Ya kitabu. Ndio maana khudhu, ndio maana kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya Yahya Khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya, chukua kitabu kwa nguvu. Hii haina maana kwamba achukue kitabu kwa nguvu ajaze misuli hivi, hapana. Kuna kusudia kwamba achukue kile kitabu akihifadhi, akisome, akielewe, atekeleze yaliyoko ndani mle, pia ayafanyie kazi, awaambie pia watu wake watekeleze yaliyomo kwenye nini, kwenye kile kitabu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ukisema khudh hadha alkitabi quwwa, anakusudia chukua hichi kitabu alafu tekeleza yaliyoko ndani ya nini, ndani ya kitabu. Ndio maana yake. Tunaelewana? Ndio maana anambia khudhu ma atainakum biquwwa, chukueni, pokeeni kile tulichokupeni, tulichokupatieni, biquwa. Kwa nini? Kwa nguvu. Sio nguvu hizi ambazo tunaziona sisi, la nguvu kwa maana ya uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanyia kazi, sawa, uwezo wa kukitumikia kile ambacho watu wamepewa. Na nini? Taurati. Ilikuwa ni Taurati. Ipokeeni Taurati, nendeni mkaifanyie kazi, fanyeni kazi kama inavyotaka Taurati. Taurati haitofautishi mtume huyu na mtume mwingine. Mnayeona hapo yanaendelea. Taurati bado haijakamilika, inakamilisha na nini? Na Injili. Injili haijakamilika, inakamilishwa na nini? Na Qur'an. Inakamilishwa na nini? Na Qur'an. Hata Zaburi haijakamilika, inakamilishwa na nini? Fa innal Qur'an muhaiminun bil kutubi sabiqa. Qur'ani ndo mlinzi wa vitabu vyote vilivyotangulia. Nini maana ulinzi shaka? Kime? Huwezi kuongeza kitu kingine. Tunaenda wote? Qur'ani inalinda nini? Inalinda makama unapata vizuri kulinda. Sababu Qur'ani ukiisoma utasikia Taurati, utasikia Injili, utasikia Zaburi, sawa? Utasikia Nabii Musa, Firaun, Ibilisi. Tumeelewana? Hii ni kwamba Qur'ani imehifadhi matukio yaliyopita, matukio ya sasa hivi na matukio yajayo. Tumeelewana? Kitu ambacho kiko tofauti kabisa na vitabu vingine vilivyotangulia. Kwa hiyo Qur'ani inalinda hii yote hivi vitabu vyote hivi. Ndio maana tunasema kwamba Qur'ani yakfina, al-Qur'an yakfina. Al-Qur'an yakfina, Qur'ani inatutosha sisi. Wala hatuna shaka, wala hatuna wasiwasi kwamba hatujatoshelezeka, tunahitaji msaada wa kitabu kingine. Qur'ani pekee yake inatosha. Qur'ani pekee yake na sababu imetupa habari zote. Injili tunayo, Taurati tunayo, Zaburi tunayo. Tumeelewana? Kumbukumbu zote tunazo, hatuna shida sisi. Sasa yule atakayetaka kutumia Biblia na nini, ni yeye kaamua. Lakini kila kitu kiko hapa. Nini ambacho atakikosa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudhu ma atainakum. Bani Israeli wanaambiwa, wafuasi wa Nabii Musa, khudhu ma atainakum, pokeeni, chukueni ma atainakum, hicho tulichokupatieni, ambaye ni Taurati. Nabii Musa alayhi salam amepewa nini? Amepewa na Allah tabaraka wa taala. Pokeeni nyie, ndio sheria yenu, ndio mfumo wenu wa maisha ambao mtatakiwa mkaishi huko duniani. Biquwa, tena wakaambiwa kwa mazingatio ya hali ya juu. Biquwa, kwa mazingatio. Hii kitabu nakupa shekhe, kishike kwa nguvu, haina maana kwamba kishike kwa kutunisha misuli, la. Kishike, nenda kakisome, ukielewe, alafu yafanyie kazi yaloko ndani ya hiyo Qur'an, ndani ya hicho kitabu. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, yatekelezeni yale yaloko ndani yake, yafanyieni kazi yaloko ndani ya hiyo kitabu, ndani ya Taurati, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, ili muwe wacha Mungu. Huwezi kuishi na Qur'ani ikashindwa kukuhifadhi Qur'ani. Huwezi kuishi na Qur'ani ikashindwa kukulea Qur'ani. Ukiishi na Qur'ani lazima ikulee Qur'ani, na utapenda muda wote uwe na nini? Uwe na haiba zile za Qur'ani. Unapenda yani uwe na muda wote, yani uwe na haiba zile za Qur'ani. Wakati huo watu hawajui kusoma Qur'ani, Anataka ajue kusoma Qur'ani. Akishajua Qur'ani basi ana raha ya aina yake. Akijua kusoma Qur'ani ana raha ya aina yake sasa, hata kama hajajua maana ya Qur'ani, lakini ile kuweza qiraa ya Qur'ani, kusoma tu kwa kuangalia hivi, basi anahisi faraja sana moyoni mwake. Kama mwaka mmoja kijana mmoja anasoma Qur'ani, qul a'udhu birabbin nas, sioni yani hiyo sioni, qul a'udhu birabbin nas sioni, yani macho anaona lakini hata sioni yani. Naona ana raha sana, anafarijika sana, yeye hajui hata maana yake, lakini anasoma tu qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, basi moyo unauma. Anasoma tu, nataka na mimi angalau nifike nisome hiyo kama na Qur'an raha shekhe, na ladha yake. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na kifanyieni kazi kiko ndani ya Taurati, huenda mkawa wacha Mungu. Juzi nilikuwa dereva mmoja anaendesha mabasi kutoka Dar es Salaam kuja Iringa, kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam. Asoma Qur'ani shekhe. Kuna muda anafika anaendesha gari yake, anafika wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasir fa amma al insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Nini? Ni fahari. Yaani anahisi fahari ya hali ya juu sana kuwa na yale maneno, kuyajua yale maneno. Yaani kusoma tu kwa kuangalia, hata kama hajui tafsiri yake, lakini anaona raha sana. Anaona raha. Ndio Qur'ani ilivyo Sheikh. Qur'ani ina raha yake. Qur'ani ina ladha yake. Sasa hujaanza kutekeleza yaliyoko ndani ya Qur'ani. Je, ukitekeleza yaliyoko ndani ya Qur'ani unakuwaje Sheikh? Unakuwaje? Unakuwa ni mtu wa hali ya juu sana, sio kidogo, ni mtu wa hali ya juu sana. Unakuwa ni mtu wa hali ya juu, sio hali ya chini, hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambia maneno haya kwamba tumechukua ahadi kwenu kwamba nyinyi mtatekeleza, mtatakiwa mtekeleze yale tunayowaamrisha, lakini tukawanyanyulia mlima juu ukawa unaelea juu yenu ili muamini zaidi. Hili ambalo tunataka kuwapa muwe na thika na hiki ambacho tunataka tuwape, bado hamkufanya nini? Hamkutekeleza. Pamoja na tahdidi za Allah tabaraka wa taala hizi, lakini Banu Israeli wafanya nini? Bado hawakutekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma tawallaytum min ba'di dhalika, pamoja na haya yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliwafanyia akawaonyesha matukio ya wazi wazi, thumma tawallaytum, kisha mkarudi nyuma, mkayapa mgongo, mkapinga. Thumma tawallaytum, kisha mkafanya nini? Mkayapa mgongo. Hiyo Taurati mkaipa nini? Mgongo. Min baadi dhalika, baada ya yale matukio ambayo Allah tabaraka wa taala amekuonyesheni. Mmechukua ahadi, hamkutekeleza ahadi. Mmeletewa mlima unaelea ili muendelee kumwamini Allah tabaraka wa taala, hamkuona ile kama ni jambo la muhimu, vitu vya kawaida. Yani kama vile unaangalia movie fulani hivi ambao watu wametengeneza, na wao wakasema. Allah tabaraka wa taala anasema falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na laiti isingekuwa fadhila ya Allah tabaraka wa taala juu yenu, wa rahmatuhu, na huruma zake. Na huruma za nani? Huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kuntum minal khasirin, nyie mngekuwa katika watu waliopata hasara. Ambayo yuko hapo muda wote wakati tunazungumza Bani Israeli, Shekhe, utaona Bani Israeli kila siku wana matukio. Unaona aya hii? Hii aya inaelezea Bani Israeli walivyofanya matukio, lakini kuna aya ambazo zimetangulia zinaonyesha Bani Israeli walivyofanya matukio, na kuna aya ziko mbele zinaonyesha Bani Israeli walivyofanya matukio.
Yani utatoka aya moja, aya zingine utasikia Bani Israeli wamefanya jambo fulani. Tuangalie wanazuoni wa tafsiri wanasemaje. Hawa ambao tunawaelezea leo hii zinaitwa firaq min ahli alkitabi au firaq kitabia. Hawa ni makundi ya watu waliopewa nini? Waliopewa kitabu. Wote tunataja hapa, alladhina amanu wa hadu, walladhina hadu wanasara wasabiin, wote hao zinaitwa firaq min ahli alkitabi, makundi katika wale watu ambao wamefanya nini? Wamepewa kitabu. Lamma bayyana ta'ala hala man khalafa awamirahu wartakaba zawajirahu wataadda fi fi'li ma la idhna lahu wantahaka almaharim ila qiyam as-sa'a, la la la, wama ahalla bihim min an-nikal, nabaha ta'ala ala anna man ahsana min al-umam as-salifa wa ata'a fa inna lahu jazaa al-husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha hali za watu waliofanya mukhalafa, waliokhalif katika aya 80, katika aya ya 61, na wakafanya makosa, wakaingia katika yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya matukio mbalimbali, wakauana wao kwa wao, wa ahalla bihim minan nikal, yani wao kwa wao wakahalishana kufanya matukio ambayo hayakubaliki kabisa sheria. Nabaha Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazindua sasa, akasema hivi, anna man ahsana min al-umami salifa, haka yule ambaye atafanya vizuri, atatenda matendo mazuri, min al-umami salifa, katika nyumati zilizopita, wa ataa, na akafanya utiifu, huyu atakuwa na malipo mazuri kama atafanya yale ambayo nyumati zilizotangulia zimefanya. Ikiwa kama utafanya kama waliofanya watu wa Nabii Musa alayhi salam walivyokuwa wanaitekeleza Taurati, basi wewe utakuwa na malipo makubwa. Na kama utafanya kama walivyofanya na watu wa Nabii Isa kwa muongozo wa Injili, wewe utakuwa katika watu wenye malipo mazuri. Na kama utaenda ukaja kwa Muhammad ukasema wewe na wale hakuna utofauti, basi wewe una malipo yaliyokuwa mazuri. Hicho ndo ambacho ametunabisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ana maana gani? Ana maana kwamba hatutosheki na kitabu kimoja wala hatutosheki na mtume huyu mmoja. Mitume wote wanatuhusu sisi, vitabu vyote vinatuhusu sisi. Wakadhalika al-amru ila qiyami saa, yani hivyo hivyo jambo litakuwa hivyo mpaka wapi? Mpaka, yani kwamba tusibadilike, tuwe hivyo hivyo mpaka kitakaposimama kiyama. Sisi tutakuwa tuna malipo mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kullu man ittaba'a ar-rasul an-nabiy al-ummi falahu as-sa'adatu al-abadiyya. Anasema kila atakayemfuata rasul. Akija rasul hapa tunaelewa nini? Rasul nani jamani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mbele yake na nini? Al-ummi. Sawa? Al-ummi maana yake ni mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, ndo maana yake. Ar-rasul al-ummi, mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ameanza kufundishwa kidole kwa kidole. Tusema muujiza mkubwa na nini na nini. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ikaanza hatua moja baada ya nyingine. Sawa? Moja baada ya nyingine mpaka kafikia kuelewa hichi. Lakini anaitwa Ar-Rasul Al-Ummi. Anasemaje? Wale watakayemfuata huyu Ar-Rasul Al-Ummi sallallahu alayhi wasallam, falahu as-sa'adatu al-abadiyya, watu hao watakuwa na furaha ya milele.
As-saada ni furaha ya nini? Ya milele, al-abadiyya, milele. Maswahaba wanasema sisi ni bora zaidi kuliko wao. Sisi ni bora zaidi kuliko wao. Kwa nini? Na sisi tunasema wao ni bora zaidi kuliko sisi. Na anaweza kuelezea hii kitu? Kwa nini maswahaba anatuita sisi ni bora zaidi kuliko wao? Wao wamekaa na Mtume pale pale, Mtume anaongea, wako naye, lakini wao wanakwambia antum afdal minna, yani nyinyi mliokuja baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, nyinyi ni bora zaidi. Makame, elezea kwa nini tuwe bora sisi?
Sisi hatujamuona, kuja kumsikia tu tukamwamini.
Hatujamuona tukamwamini tabaan. Yani sisi hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi fikiria kama ungemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ungekuwaje? Fikiria kama ungemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ungekuwaje? Kuna vitu vingine ni raha shekhe. Raha sio ndogo. Umeelewana? Raha sio ndogo. Kuna watu hapa shekhe wamepata bahati ya kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi, yani amekaa hivi. Mtume kakaa hapa, ikakaa hapa. Pale pale anamwambia, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Anamwambia hilo jina bwana hapana. Chukua jina hili hapa. Anambadilishia jina pale pale. Unaitwa nani? Mimi naitwa Kiazi. Anamwambia hawezi kuitwa Kiazi bwana. Utaitwa Makame. Anachukua jina. Kuna masahaba ambao shekhe wamepata faida kubwa kushikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio hivyo, anazikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kifo chake anazikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo unafikiri ni jambo dogo? Sio jambo dogo shekhe, sio jambo dogo shekhe. Sasa hivi tukisema shekhe bwana mazishi yake yamehudhuriwa na mufti au yamehudhuriwa na rais, rais ndo alikuwa wa kwanza kutupa mchanga kwenye kaburi lake. Watu shekhe ni story wanaizungumzia siku hiyo. Lakini kuna sahaba amezikwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifo chake sio cha jihadi shekhe, sio kwamba labda kafia jihadi. Umeona? Sahaba anaomba afie jihadini. Umeona? Hayo Mtume alimwambia kifo kingine kabisa. Na kweli alipokufa kawa ni story ndogo tu. Sawa? Kawa nini? Ndogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kuchimba kaburi mwenyewe. Kaanza kuchimba kaburi mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine ndio walikuwa wanatafuta Mtume yuko wapi anaonekana. Wanakuja wanakuta Abubakar na Umar wameshika taa hivi. Mtume yuko ndani anafukua kaburi. Wanafika pale anakuambia Rasulullah, vipi? Kwa nini uingie huko ndani wakati Abubakar na Umar hawako juu hawa? Akaambia niache. Yaani Mtume anajua thamani ya usahaba. Ameamua kuzika mwenyewe. Pamoja na hivyo imefika muda sasa ameshatengeneza ile lahdi, akamwambia Umar na Abubakar wamshushe yule sasa sahaba, yeye anapokea kule kule chini yuko peke yake. Ndio Mtume alichokifanya kwa sahaba. Haya ni maisha ambayo wallahi huwezi ndio tunasema sisi tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujamuona tunaendelea kumsikia. Bora hata tungesema sisi tulikuwa Dar es Salaam, yeye yuko Dodoma, lakini mbali, na sio labda mwaka jana au mwaka juzi. Karne ngapi zimepita shekhe?
Zaidi ya 22.
Umeona mashekhe? Karne nyingi shekhe. Lakini watu wanaamini kwamba Mtume Muhammad ndio mjumbe wa Allah tabarak wa taala, na lazima tumfuate. Tusipomfuata hatuwezi kupata nini? As-saada.
Na pale katoa fundisho kuingia kaburini pale kubwa sana,
Naam. Katofundisha kubwa sana.
lakini mashehe sisi hatuingiaje,
Mashekhe bwana, sisi hatuingii bwana, tunaagiza tu.
fanya hivi
Wewe fanya hivi, kaa hapa, ongeza hapa na nini, weka hapo udongo sina nini. Lakini vizuri ni kwamba shekhe aingie kule ndani akaweke sawa vizuri yule maiti.
sawa,
Sasa hivi shekhe, kuna watu wanaingia tu mpaka wahuni wanaingia tu ndani ya makaburi.
aonyeshe mfano.
Afu baadaye tunaanza kuwasema, leo bwana waliingia wauni wauni tu, walevi walevi tu. Tumewachia sisi waingie walevi. Lakini tungeamua wale walevi wasingefanya, singeingia kule. Kwa hiyo pia ni mafundisho ambayo tunafundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wala khawfun alaihim fima yastaqbilunahu wala hum yahzanun ala ma yatrukunahu wa yakhlufunahu kama qala ta'ala. Sasa hawa watu shekhe, wala khawfun alaihim bima yastaqbilun. Sawa, hawana hofu hawa watu. Tumeelewana? Hawana hofu kwa yale ambao wanakutana nayo mara kwa mara, hawana hofu nayo. Wala hum yahzanun ala ma yatrukunahu, wala wao hawatahuzunika kwa yale ambao wanayaacha. Sawa? Wayakhlufuna, na yanaweka anawabakiza nyuma. Wao hawatahuzunika kwamba tuliacha kule, kulikuwa na vyakula vyetu, kulikuwa na vitu gani vizuri. Kwa sababu watoto si vitu gani, majumba na nini. Wao hawatafikiria hivyo, wana furaha na kule wanakoenda. Wana furaha na wapi wanakoenda, ndio kuzuri zaidi. Utafikiria kitanda chako cha futi 5 kwa 5 au 6 kwa 6, kule shekhe unakoenda kila kitu kimejaa shekhe. Hii vitu vidogo sana. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fahamuni, watu wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wao siku zote wana nini? Hawana hofu wala hawahuzuniki. Huwezi kuwakuta wana wasiwasi huko duniani. Huwezi kuwakuta wana nini? Wana wasiwasi huko duniani. Hawana. Mujahid qala Salman radhiyallahu anhu sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ahli ad-din kuntu ma'ahum fadhakartu min salatihim wa ibadatihim fanazalat innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Mujahid anasema nilikuwa namzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mujahid anaelezea Salman al-Farisi, sababu Salman al-Farisi ni katika masahaba waliokuwa wa mwanzo kuingia wapi? Madina. Ndio katika masahaba wa mwanzo cha kuingia Madina. Na ndio walioenda kufundisha Uislamu wapi? Madina. Katumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Mtume hajaenda, yeye Salman al-Farisi ashaenda kule kufundisha. Madina kulikuwa na Wayahudi. Akaanza kufundisha Salman al-Farisi. Baada ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale anayoona kule, kwamba watu wako kadha na kadha na kadha na kadha, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafunga, wanaswali, wanafanya nini nini. Ndio ikateremka nini? Ikateremka hii aya, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Hawatokuwa na utaratibu huo tu, bali mpaka watekeleze yale yote ambayo yalikuwa kwa nini? Kwa mitume wote. Man amana billahi wal yawmil akhir, lazima wawe hivyo, wawe na sifa hizo hapo. Ila akhir al-aya. Wa qala as-Sadi nazalat fi ashabi Salman al-Farisi. Hii aya imeteremka kwa watu gani? Watu wa Salman al-Farisi. Yani imeteremka. Manake Salman al-Farisi alikuwa anawaelezea hawa watu sifa zao. Sikiliza anachosema. Au baina huwa yuhadithu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati Salman al-Farisi akimuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh dhakara ashabahu, wakati anawaelezea wale sasa jamaa zake, fa akhbaruhu, wale watu wake wakaanza kumsimulia Salman al-Farisi jinsi walivyo. Khabarahum, wale watu wa Salman al-Farisi wakaanza kumsimulia Salman al-Farisi kwamba sisi tuko vipi, tunafanya nini. Fa akhbaruhu khabarahum faqala, na yeye sasa akasema kanu yusallun wa yasumun wa yu'minuna bika, wale bwana walikuwa wanaswali, wale walikuwa wanafunga, lakini pia wanakuamini wewe. Salman al-Farisi anamsimulia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wanakuamini wewe. Wa yashhaduna annaka satub'ath nabiyan, na wanashuhudia kwamba wewe utatumwa, utakuwa mtume.
Falamma faragha Salmani min thanaihi alaihim, anasema Salmani alipomaliza kusifia, kuelezea wale watu wake wale wa Madina, kumwelezea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ya Salman, ewe Salman, hum min ahli nari, hawa ni katika watu wa motoni, hawa ni katika watu wa sifa zote alizozungumza pale, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Salman, hum min ahli nari, hawa ni katika watu wa motoni hawa. Hata useme wanaswali, sio wanafanya nini, wanafanya nini, hawa bado kuna kitu hawajatekeleza, kuna kitu hawajatekeleza, imani ile sahihi bado. Kama kuna viongozi wengine wametangulia hawawaamini, wakaniamini mimi peke yangu, ahlun nari hao. Wakiamini wale waliotangulia wasiniamini mimi, ni ahlun nari. Anasema fashtadda dhalika ala Salmani faanzala Allahu hadhihi alaya. Sasa ile ilikuwa shughuli, ilikuwa zito kuambia hum min ahli nari, likawa gumu sana kwa Salmani, sababu anaishi nao wale, wameshampa sifa zao. Kwa Salmani ikawa gumu sasa. Fakana imanu lyahudi annahu man tamassaka bitaurat, ikawa imani yao sasa, imani ya Mayahudi, man tamassaka bitaurati wa sunnata Musa alayhi salam hatta jaa Isa, kwamba kukawa kuna utaratibu sasa. Taibu, tukiangalia aya inayofuata katika tafsiri ya Ibn Kathir rahmatullah alayhi inasema, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Yaqulu ta'ala mudhakkiran bani Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza sasa akiwakumbusha bani Israil. Mudhakkira, anawakumbusha bani Israil ma akhadha alayhim min al-uhudi wal mawathiq, kutokana na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua kwao. Al-uhud wal mawathiq, yani mtatakiwa mfanye hivi, mtatakiwa mtekeleze hivi, bil iman bihi, kumwamini yeye Allah tabaraka wa taala, wahdahu la sharika la, kumwamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wahdahu la sharika la, bila mshirika. Wattibai rusulahu, na kufuata pia mitume wake. Wa akhbara taala annahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, lamma akhadha alaihim almithaq, alipochukua mithaq ya ahadi kutoka kwao, rafaa aljabala fawqa ruusihim, alinyanyua mlima juu ya vichwa vyao, yani mlima unatembea hivi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua tu ahadi, mimi nataka hivi, mniamini peke yangu, msiamini kitu kingine, akawaletea huo mlima ambao unaelea. Liyuqirru bima uhudu alayhi, kwa kile ambacho wamefanya nini, wameshuhudilishwa, wamekitolea ahadi juu yake. Wayakhudhu biquwa, na vile vile wapokee biquwa, kwa nguvu, wa hazmi, sio kwa nguvu tu na kwa utekelezaji,
Uhakika.
na uhakika, alafu na utekelezaji, wa imtithal, na utekelezaji, kama qala taala, kama vile alivyozungumza Allah tabaraka wa taala, anasema wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahum dhullatun, kaannahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Anasema kumbuka tulivyouning'iniza au tulipofanya mlima ukawa wanaelea juu yao. Kwenye nani, kwenye mitandao unakuta kuna kama tufe kubwa linakuja hivi linaelea hivi, kuna vitu wanarusha, unachanganyikiwa yani kwamba inakuwaje, ingawa sio kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaning'inishia jiwe, yani mlima unaelea hivi. Ndio Mwenyezi Mungu katika sura Araf anasema, Sura Baqara anasema warafa'na fawqakum tur. Araf anasema wa idh nataqna aljabala. Nataqna manake amejalia ule mlima unaning'inia hivi.
Fawqahum, juu yao, huko hapa. Kaannahu dhullatun, kama vile nini? Kama vile kiwingu, kama vile kigiza fulani, yani kiko juu yenu. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakadhani kabisa huu mlima sasa unatuangukia, huu mlima unafanya nini? Unatuangukia. Kwa kila mtu sasa, unajua walifanya nini hapo? Sheikh Mabwana, unajua walifanya nini? Walilalia ubavu mmoja, alafu wakaacha ubavu mmoja. Sasa mtu anaangalia hivi, ili jiwe linakuja, si inaniangukia. Ndio walikuwa wanafanya hivyo, kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir na Imam Tabari. Kama mlima uko hapa unaelea, yani kuna maumivu yanakuja, lakini hata kama yanakuja maumivu ndo nisifumbe macho kabisa, na alalia ubavu mmoja hivi, lakini ubavu huu unauacha huku juu, huku naangalia, yani ile kuangalia kiwiziwizi, unaangalia jinsi mlima unavyotembea. Anasema wadhannu annahu waqi'un bihim, wakadhani kwamba huu mlima unafanya nini? Unawadondokea. Mwenyezi Mungu anasema khudhu ma atainakum biquwwa, pokeeni kile tulichokupeni biquwa, ambayo nini? Taurati. Pokeeni Taurati kwa nguvu.
Mtake msitake,
Chukueni. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, nakumbukeni, zingatieni kilichomo ndani yenu, ndani yake, la'allakum tattaqun, huenda mkawa cha Mungu. Faturu huwa aljabal kama fassarahu bihi, kama
ila
fi al-A'raf. Hii turu shekhe ni mlima, sio jiwe kidogo, ni mlima hasa, mlima unaoning'inia, mlima mkubwa, kama ilivyotafsiriwa katika Arafi kwamba hii ni nini? Ni mlima. Waqala Sadi falamma abau an yasjudu amara Allahu aljabala an yaqa alayhim. Anasadi yeye katika tafsiri yake anasema walipoamrishwa kusujudu wakakataa, ndo Mwenyezi Mungu akawaamrisha ule mlima ufanye nini? Waelekee wao. Sasa shekhe, yani wewe mlima tu ule pale uone unatoka kule unaanza kuja huku duniani huku tuliko sisi, naambie hali inakuwaje? Tena haugusi chini, usiguse chini, anakuja hivi, unaelea juu juu hivi, hiyo hali inakuwaje? Sio jambo dogo, sio jambo dogo shekhe. Yaani Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo ametuletea, aliwaletea Bani Israeli ili wapate mazingatio ni, lakini hapana, na sisi tupate mazingatio tupate mazingatio.
na sisi tupate mazingatio, kuangalia wale
Basi sujudu akakataa. Anasema hivi, amara Allahu aljabala an yaqa alaihim, Mwenyezi Mungu aamrisha ule mlima waangukie juu yao. Fanadharu ilayhi waqad ghashiyahum, wanaangalia mlima ushawafunika, mlima ule ushawafunika, wanaangalia hivi, mlima ushawafunika. Fasaqatu sujadan, sio fasajadu ala shaqqi wa nadharu bishaqqi al-akhar, wakasujudia kwa maana wakawa wanaangalia sasa, kwa walilazimika sasa kusujudu. Kusujudu ni ule nyenyekevu. Sijida alokusudiwa hapa ni ile kutii. Sasa hii kusujudu kulikozungumzia hapa sasa bishaqqin wa nadharu bishaqqi al-akhar, kwa maana walilala upande mmoja hivi, alafu akawa wanaangalia lile jiwe au ule mlima kwa ushaki nyingine. Angalia hiyo hali waliokuwa nayo, mlima ushawafunika huko juu hapo
jamaa hatari sana.
lakini bado shekhe, bado pamoja na hivyo hakuwaidhika, bado hakuwaidhika. Anasema farahmahumullahu fakashafahu anhum faqalu, anasema Mwenyezi Mungu akawahurumia watu hao, baada ya kuwadondoshea ile mlima akawahurumia, akawaachia. Faqalu, wakasema hakuna sijida iliyokuwa bora kama sijida ambayo wao walisujudu, ambayo ya kuondolewa nini? Ya kuondolewa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kuna sijida yote, kama kuna utiifu wote waliofanya, basi hapo utiifu ulikuwa wa hali ya juu sana. Wakati Mwenyezi Mungu amewekea mlima unaning'inia hapa, hiyo ulikuwa ni utiifu wa hali ya juu sana. Fahum yasjuduna kadhalika wadhalika qawluhu ta'ala wa rafa'na fawqakum at-tur Khudhu ma atainakum biquwwa, yani at-Taurat. Qala Abu al-Aliya biquwwa ay bitaa, wa qala Mujahid biquwwa biamalin bima fihi, yote inakubalika. Kwa hiyo angalia kauli ya Mujahid na kauli ya Abu al-Aliya na kauli ambazo hazija tahaddi, hazipingani. Mashekhe, hizi ni hali ambazo zipo tunaziona, yani tunashuhudia kupitia wenzetu hawa Bani Israeli. Sasa sikilizeni mashekhe, tutakapokutana Alhamisi ijayo, unajua Mwenyezi Mungu analeta kitu gani? Anasema walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Sasa hapo anawaelezea watu wa siku ya Jumamosi hao, ahlu sabt, siku ya Jumamosi kulikuwa na nini mashekhe? Hiyo Jumamosi waliambiwa wafanye nini? Tutakuja kukutana siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamisi. Utaona Jumamosi hawa jamaa waliambiwa nini? Siku ya Jumamosi waliambiwa nini? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.